Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, ni saa 19 zimepita tokea Janjaro adondoshe ngoma yake mpya ya Imani. Of course ngoma hiyo imeonekana kupata feedback nzuri kutoka kwa mashabiki, lakini maswali yameibuka baada ya Dogo Janja kuonekana akiwa anavua nguo na mwisho wa siku kuonekana ametupia majani ya mgomba kama nguo. Dogo Janja amefafanua kuhusiana na ngoma hiyo na ujumbe ambao aliutaka uifikie jamii kwa kuvua nguo zenye thamani na kuonekana na majani ya mgomba na kuwepo kwenye mazingira ya kijijini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dogo Janja amepost picha akiwepo shambani akiwa amevaa majani ya mgomba na huku ameshikilia piano, anakuandika caption inayosema, story ya video ya Imani. Nafikiri watu wanatakiwa waelewe story ilivyokuwa katika huu wimbo mpaka kufikia yule mwanadamu anavua vitu vyake vya thamani, anabakia na migomba tu isiyokuwa na thamani kwenye mwili wake. Yule ni mtu ambaye ana shida nyingi sana zinamsumbua kichwani kwake, kazini, mapenzi, familia, marafiki. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona bora atokomee sehemu yoyote mbali ambapo anakuwa haoni na mtu yoyote ambaye anajuana naye. Lakini wakati anatembea kwa miguu anachoka, ule uchovu unamfanya anafikia hatua ya kulala sehemu yoyote ile. Kwa bahati nzuri au mbaya, anaamua tu bora ajiue afe, yani asiwepo tena duniani. Anaamua kwenda kulala kwenye reli ili treni ikipita imkanyage na asiwepo tena duniani. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu bado anatamani huyu bwana aendelee kuishi hadi inafika asubuhi, hakuna hata treni ambayo imepita. Kwa hiyo anajikuta bado mzima, anashangaa. Kwa hiyo anakasirika, kwa nini mimi bado mzima? Siipendi hii dunia, lakini bado naona inanifatafata. Kwa hiyo sasa anaamua kuvua vitu vyake vya thamani, kuanzia nguo ambazo zilikuwa na thamani ya juu ya suti, akavua vitu vyote, saa, cheni, boxer, ili abaki mtupu, kwa sababu anaamini akiwa mtupu dunia itakuwa inamshangaa. Wakati dunia inamshangaa, na yeye ndipo atapopata nafasi ya kuendelea na maisha mengine sehemu nyingine. Kwa hiyo anavua vitu vyake, anavaa migomba ambayo haina thamani, anaanza kutokomea. Anatokomea sehemu ambayo anakutana na kijiji ambacho anakutana na watu ambao hawamjui ametokea wapi, wanamshangaa. Anatokomea porini, anakutana na wanyama, ngamia, anatokomea tena porini, anakutana na mashamba. Kwa hiyo mwisho wa siku inabaki ile tafsiri yake, yeye ameichoka dunia, amechoka vitu vilivyomo kwenye dunia kama vitu vya thamani, marafiki, mapenzi, familia. Kwa hiyo anaamua adisapie, aondoke ambako yeye anadhani anapoenda ndio kutakuwa na amani ya nafsi yake, lakini akiwa hana kitu chochote ambacho kitakuwa kinamsumbua duniani. So ni imani ambayo yeye yuko nayo, lakini mwisho wa siku tunasema tunapitia, na kila mtu anapitia ups and downs, vitu vya kawaida sana ukiwa na imani, na ninaidedicate leo kwenu. Okay, na huyo alikuwa ni Dogo Janja ambaye ameandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea kuhusiana na ngoma yake ya Imani. Lakini tu ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, endelea tu kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.